Vile tulivyokuwa, nikajiuliza hivi yule Jackson amewezaje kufanya vile? Nikasema mbona yani haelekei, imekuwaje aelewe kutoka na kanuni? Umeona? Kwa hiyo nikataka nimpigie simu baba,
Amen.
nikasema nitaka nimpigie simu, nikasema baba sasa hivi atakuwa amelala, atamsumbua. Ngoja nikimuona nitamwambia. Lakini ni kitu ambacho ghafla nianza kwanza nikawa naona yani haikuwezekana, isingewezekana Jackson kutafsiri. Kumbe Mungu Bwana ni Mungu kabisa.
Amen.
Amen. Amen. Kwa hiyo nimejifunza kitu hapo, nashukuru Mungu amenifundisha nisimwangalie mtu kimwili. Mungu anamjua mtu zaidi kuliko mtu wote anavyomjua.
Amen. Makofi kwa Bwana. Credo katika msiondoke, tulieni tu. Ngoja kidogo. Amen. Credo katika moja ya jumbe, lakini yenyewe Mungu akusema nini, si ndio? Aanze na ile ujumbe wake, ujumbe wa huyu Bwana. Yeye ameambiwa kwake, lakini anasema ila ule mmoja tu unakuwa huko jumla jumla. Hebu anza hapo afu na zingine.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nina furaha sana siku ya leo Jumapili, niko nyumbani mwa Bwana. Amina. Unajua, nataka niongee kitu kimoja kabla sijaongea ambacho Baba aliniambia niongee na Mungu aliniambia niongee. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kijana usipojitambua unaweza kama picha fulani, ukawa kama vituko kwenye dunia. Yaani ukawa unafanya matakwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi vijana wengi tunashinda kutumikishwa na Mungu, wala Mungu anashinda kututumia kwa sababu tunafanya mapenzi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Vijana takoyo. Takoyo. Tena takoyo. Bwana Yesu asifiwe. Kijana na utumishi inawezekana. Haleluya. Mimi Jumanne nilikuwa nimekaa nyumbani. Kwanza usiku wa kuamkia Jumanne nilikuwa nyumbani kwa naomba. Nikawa namwambia Mungu, hebu nitengeneze hivyo unavyotaka wewe. Naomba uniweke kwenye njia. Inawezekana kuna watu hawajafanikiwa kupitia mimi kwa sababu mimi sijakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa naomba, ghafla Mungu alikuwa ananipa ratiba za kufunga. Akaniambia kesho asubuhi amka ufunge. Kumbe siku ambayo nafunga, baba walikuwa na maombi ya viongozi kule. Asubuhi Jumanne nimeamka nilikuwa nimefunga. Ghafla baba amenipigia simu, ameniambia mwanangu, chukua pikipiki njoo nyumbani kuna maombi. Nikasema asante Yesu. Nikatoka hapa nikaenda mpaka nyumbani kule. Nilipofika nyumbani tukaanza maombi. Baba akatufundisha kwanza neno, tukaanza maombi. Tulikuwa tunaomba, nikawa naonyesha sasa. Nilikuwa kwenye maombi, nikawa naona, nikawa naletewa picha ya wana wa Israeli.
Amen.
Nikawa nimemwona Farao amekaa sehemu. Sasa nikawa nimemwona na Musa. Sasa mimi nilikuwa naogopa kwa sababu Musa ni zamani sana, yaani sijui ilikuwa kwaje. Nikawa naona ile picha ya Musa, nikawa namuona Farao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ghafla nikawa nasikia sauti inaniambia, umemwona Musa? Nikamwambia namuona. Umemwona Farao? Sasa unajua Mungu anakutambulisha kwa sababu anajua unaogopa. Akasema, akawa ananiambia vile Farao alikuwa anakataa kuachilia wana wa Israeli waende Kanaani. Nikawa naona ile picha ghafla, nikaona vile Farao alikuwa analia, mtoto wake wa kwanza alikuwa alikufa, alafu kile familia yote ya wanajeshi wale walikuwa walipata msiba, watoto wanakufa kitu kama hicho, watoto wa kwanza.
Amen.
Mungu akaniambia hivi, mwanangu, nikawa nimetulia pale sebuleni, nikawa nasikia sauti inaniambia, unaona haya mauaji yanayopitikana hivi? Ndio hivyo mimi Mungu nataka niachilie kifo kwa watu ambao wanacheza na mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimepata hofu kubwa sana. Ghafla akawa ananionyesha picha ya kikundi cha watu wamekaa, walikuwa wanapanga ratiba za kuharibu kanisa hili. Hapo ninaposema kuna mmoja yuko hapa hapa na anashangilia.
Eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chape Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.
Kuna sijasikia kuna
Yaani nashangaa kuna mmoja na yuko hapa na anashangilia.
ambayo umeona kwenye
Watu wamekaa, Baba vibaya, wameongelea kanisa vibaya. Mungu akaniambia hawa watu wasipotubu, mimi Mungu nitasimamisha hasira zangu, zitatembea manyumbani kwao kizazi hadi kizazi, kwa sababu hawajui wito ambao niliomwita mtumishi wangu. Wakati nimemuita hakuna mtu alikuwepo. Agano nililofanya naye hakuna mtu anayejua ile agano. Kwa nini watu wanacheza na madhabahu yangu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia unaona, nikawa nimeona picha ya baba amesimama hivi, afu nyuma ya baba kulikuwa kuna wanajeshi wamesimama na silaha. Akasema mimi Mungu namruhusu huyu mtumishi wangu akitamka lolote juu ya hao watu, aisee tutawazika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa natetemeka sana, nikapata hofu. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla ile picha ikawa imetoka. Nikasema, nikawa namwambia baba, akasema hii ujumbe mwanangu kaufikishe kanisani. Nikasema asante Yesu, nitaufikisha. Nikaufikisha ujumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako, njoo usali, usifate maneno ya watu.
Amen.
Na inawezekana Mungu naye akakutumia wewe. Alafu hii somo imekuja kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna sehemu nilikuwa naenda kusali, nikakuta somo hii, nikasema hii somo vipi? Hata sina karatasi wala hata sina Biblia. Nikafika hapa nikaikuta hiyo somo, nikasema asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa Jumatano,
Jumatano ndio ulikuja mara kwanza. Au hii mwishoni. Ijumaa itakuwa usiku. Itakuwa Jumatano. Basi kulikuwa kesho pale. Alhamisi. No, Ijumaa. Usiku wa Ijumaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku wa Ijumaa tena tukafanya maombi. Mungu wa mbinguni kwa sababu ni mwaminifu akaamua kufungua tena mambo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa naonyesha mambo ya watu wengi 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 wengi. Kwa hiyo nikaona na mtumishi wa Mungu alikuwepo mahali hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hamna shida. Si iko wazi. Hahitaji ni nini? Haina shida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa namuona mtumishi wa Mungu amevaa nguo afu imetoboka toboka, imekatika katika hivi. Nikawa namuuliza Mungu hii nini? Mungu akawa ananiambia hivi, huyu mtumishi wa Mungu akae sana, inabidi akae vizuri na mimi Mungu, kwa sababu nataka nimtumie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nimtumie. Na kuna maisha mengine anayapitia yeye kama anaona ni sawa, lakini Mungu anaona si sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikawa nimemwambia mtumishi wa Mungu hapa, akapokea ule ujumbe na watu wengine Mungu alivyoongea nao kupitia mimi.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Pia nataka nitoe angalizo kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wachawi au waganga wana uwezo wa kutuma chuma ulete wakaenda sehemu yoyote wakachukua chochote kile wakamletea. Na Mungu wetu ana uwezo kwenda hata benki akavuta hela ukaikuta nyumbani kwako. Hela imekaa.
Amen.
Kwa imani inawezekana. Inawezekana. Maana yake nini? Nataka niseme kwamba wewe ambao unajidharau, Mungu anakuona wa thamani sana.
Amen.
Wewe ambao unajiona hufai, Mungu anakuona wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, usiogope, usiwe na hofu.
Amen.
Inawezekana Mungu ameongea na wewe sana sana sana, lakini haujataka kumsikiliza kama ni Mungu ameongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nilikuwa nimeongea habari za watu wanadharau huduma, ujumbe ule ule umefanana na ujumbe ambao alikuwa anataka alisema mtumishi wa Mungu. Sasa kwa sababu Mungu ni mwaminifu, yeye akaongea kwa lugha nyingine ambayo mimi sikuelewa, lakini mwingine akaja kuelewa kwa utafsiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo barikiwe sana, tuendelee kumwombea mtumishi wa Mungu na kazi ya Mungu tuendelee kuiombea isonge mbele. Nina uhakika Mungu wetu anasikia na anaona. Amen.
Hallelujah. Amen. Makofi kwa Bwana. Hallelujah. Basi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu pia ambacho nataka kusema kwa kanisa, haya mafundisho yalikuwa na makusudi, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, sikuwahi kumuona Jackson akifanya kitu kama kile, lakini ninaamini kutokana na mafundisho ambayo mtumishi wa Mungu amekuwa akitufundisha wiki hizi, naona yanafanya kazi. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tunapofundishwa haya mafundisho tusiache au tuseme yapo kwa ajili ya mtu fulani. Sema yapo kwa ajili yangu, na hizi karama zipo kwa ajili yangu. Umuombe Mungu
Unaweza kukuta vinakuumiza sana moyoni, vitu vimefeli na vimekutokea kwanza unakuwa na nini mpaka sasa hivi pale ulipo vinakuumiza sana, lakini kwa baadaye ukaja hivyo ukaingia kwenye maombi ukaomba, Mungu akakukataza kwamba hivyo vitu achana navyo kabisa, kuwa huru, usiweke vitu moyoni ambavyo vimepita. Samehe kama ni kitu fulani umeshawahi kufanyiwa, kisamehe, basi endelea na maisha mengine, kwa sababu hivyo vitu unaweza kuwa unavikumbuka vinakuumiza, alafu baadaye unashindwa hata kufanikiwa na mambo yako unayoyafanya, ukashindwa kufanikiwa. Kwa hiyo nilimsihi sana Mungu, nikaamua kuviachilia, nikawa tu free, ila nilikuwa naumia sana. Kwa hiyo nashukuru tu kwa maombi tuliokuwa tumekaa, yameweza kutusaidia, wengine yametufungulia, tumeweza kuwa huru.
Amen.
Nashukuru sana.
Amen. Baba samahani, nilikuwa naomba samahani sana. Kama itawezekana utanipa nafasi kidogo, tutaongea na wewe na wewe utakuwepo. Tutaongea na dada yule pale na kaka yule pale na mtumishi wa Mungu yule pale na yule pale. Yule pale.
Huyu kijana.
Yule pale.
Hebu simameni tuone.
Bwana asifiwe.
Huyu.
Yule na mtumishi wa Mungu hapa.
Mwingine?
Huyu hapa ameshika huyu. Ndio.
Simama.
Pamoja na mama.
Kaa, usije, simama tu.
Na mtumishi wa Mungu hapa na dada.
Huyu? Okay. Sawa, basi. Baadaye. Basi ameomba makofi kwa Bwana. Ameomba baadaye nikae tuongee pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi tuje chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Kuna jambo moja pia jana. Wewe kuona Jackson analia machozi. Eh? Yaani Jackson analia machozi anadondoka hivi. Huyo kijana alitembelewa na Mungu. Haleluya. Alitembelewa na nani? Na Mungu. Praise God. Haleluya. Jana tukawa sijui ilikuja swala la kuongelea kuhusu